National Al Ahly. Leo ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kujadili yote ambayo yanahusu mchezo huo kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Brother Kisugu, heshima yako bwana.
Asante, nimepokea, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya Ijumaa ni siku nyingine tena tumekutana Tandazo TV kuona namna ambavyo tunazungumzia swala la michezo ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa. Lazima nikiri mbele ya kamera, nyuma ya mic kwamba tuna mechi ngumu, tuna mechi ya kukata na shoka, tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria, tunakwenda kucheza mechi ambayo inaweza kutuweka ramani nzuri kwenye football ya Afrika, lakini pia inaweza ikatuondoa katika ramani kwenye football katika bara la Afrika. Lakini kikubwa nichukue nafasi hii katika siku ya Ijumaa leo, kwanza ni wahimizi waumini wa Kiislamu wapate muda kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pale ambapo utakapopata nafasi kwenda kufanya ibada, lakini pia Mungu ametoa nafasi ya kwenda kumuomba. Moja ambalo mwanadamu leo hususan mwana Simba kwenda kumuomba ni kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri dhidi ya klabu ya Al Ahly ya Misri. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo nasema ukitaka kuielezea unaweza kuchukua zaidi ya masaa mawili matatu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanikiwa. Kauli ya Simba leo ni moja tu, ni kuomba dua kuelekea mechi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Lakini niwaambie tu wana Simba, kikubwa ambacho kilichokuwa mbele yangu, kilichonifurahisha zaidi kuona wana Simba leo wamesimama katika kauli moja kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda kupata matokeo mazuri. Muda si mrefu, bahati nzuri nimeongea na mzee Saidi Alhati, mzee kutoka Oman, amepiga dua kuhakikisha tunafanya vizuri. Ndugu yangu Saidi kutoka Uingereza pale, Baba Adriano pia naye ametwanga dua. Kwa hiyo kuona namna ambavyo Simba tunabaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata maana ya mafanikio. Na niwaambie, Simba anakwenda kutinga nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, Simba anakwenda kutinga fainali, nusu fainali ya klabu barani Afrika. Unacheza na Giant, bingwa mtetezi, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, klabu ya pili yenye vilabu yenye vikombe vingi kidunia kutoka Real Madrid kupata National Al Ahly. Simba Sports Club kwenye ardhi ya Mafarao hapa nyumbani kwako alikufunga bao moja. Ndugu yangu, Simba hii unavyoiona na mengi ambayo yanaelezwa, lawama zimekuwa nyingi kwamba hamna mastrikers. Mna uwezo upi wa kwenda kutoa National?
Kwanza mastweka sio Simba, mastweka ni tatizo katika bara zima la Afrika. Na ndio maana role model wa Afrika juzi wamecheza kwenye timu 8, goli limefungwa moja tena na kiungo. Kwa hiyo unapokwenda kuhukumu Simba haina striker, utakuwa unatuonea tu, usituhukumu sisi. Nenda kalihukumu bara la Afrika lina matatizo kwenye mastrikers. Kwa nini nasema hivi? Turudi nyuma kwenye mechi 8, timu 8 ambazo mzunguko wa kwanza robo finali tumekwenda kucheza timu 4. Timu gani ambayo inaonyesha kwamba timu hii ina mastreka? Ipi? Kuonekana kwa mastreka kwa maana yake timu lazima kwenda kupata nini? Matokeo. Lakini la pili umesema mnakwenda kucheza na timu bora. Hakuna mwana Simba anakosa kulijua hilo. Tunawaheshimu sana Al Ahly na tunajua ubora wa Al Ahly na tunajua uzuri wa Al Ahly na tunajua namna ambavyo Al Ahly wanapokuwa katika uwanja wao, namna ambavyo fighting spirit yao ya upambanaji inakuwaje, na tunajua Al Ahly namna ambavyo wanavyofahamu umuhimu wa mashindano, kwa sababu wao ndio bingwa mara nyingi. Maana yake utamu wa mashindano haya Al Ahly wanaujua vizuri. Lakini tunachoamini wana Simba, dakika 90 International Cairo Stadium zinakwenda kuamua na dakika 90 zinakwenda kumpeleka Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Bila shaka 100%.
Unasema hivi?
Moja, ubora wa kikosi cha Simba tuliokuwa nao, na ukiangalia kiushabiki huwezi ukauona ubora wa Simba, lakini ukiangalia kiuasilia na kiufundi utaona ubora wa kikosi cha Simba brother. Na ndio maana mpaka leo nenda kaangalia interview ya mwalimu Al Ahly jana alichokuwa anazungumza juu ya Simba, wale ni wanataaluma. Sio wewe Ngunjulwe Mtwale kishata mtaa unatoka zako shauri na kahawa hapo na kashata umevimbiwa unaongea Simba. Kwa hiyo sisi leo cha kwanza tunajidaia namna ambavyo tuna kikosi chetu bora ambacho kinakwenda kupambana na timu bora. Lakini cha pili, Kumbukumbu ya miezi mitatu minne nyuma iliyopita kwenye African Football League. Tumetoka kufungwa 5 na Al Ahly. Mpaka leo gepu limeshuka, Al Ahly inakwenda kumbeba aggregate. Tumetoka Al Ahly kwenye aggregate imekwenda kumbeba Bahati katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo vitu haviwezekani siku zote vikakubeba. Leo quality inakwenda kuamua, na mimi naamini Simba tuna quality ambayo inakwenda kuamua leo. Fabius Mwamba Ngoma, Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein Tshabalala, Muzamiru Yassin leo wanakwenda kufanya kitu kikubwa na wanakwenda kuandika historia kubwa katika bara la Afrika. Kwa sababu unapokwenda kumtoa bingwa wa mabingwa katika bara la Afrika, maana yake Afrika inakwenda inafanyaje? Inasimama. Na nimesema wana Simba leo tunaishi kwenye dua na sala. Leo siku ya Ijumaa, tunaamini ndio Ijumaa ya mwisho ndani ya mwaka huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa baraka na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mabaraka za mashehe na masharifu, manabii, Simba anakwenda kufaulu katika mechi.
Kisugu wewe.
Brother, hivi mimi yani leo nikwambie ukweli, huyu mtu niliyemtaja mara ya kwanza
Maneno Kisugu unamaliza maneno kutoka Oman.
kutoka Oman, Mzee Saidi, ni ulamao. Lakini cha kwanza niambia mwanangu, wewe leo tamba Simba Sports anakwenda kupata matokeo mazuri. Hatutanii, tuko serious. Kwa hiyo tunawaheshimu Al Ahly, lakini hatuogopi, na tunaambia Al Ahly pichi inakwenda kufanya inaamua. Na mwisho wa siku Simba anakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ukitazama Simba Sports Club, kama kuna watu ambao wanakuambia kwamba Simba wanaenda kunyakua, lakini kuna kubwa ambalo linaweza ikatokea ndani ya Simba. Lakini wapo ambao wanakuambia kwamba wakitazama Al Ahly wakiwa nyumbani kwao, hasa hasa katika mchezo ambao wana uhitaji wa kuvuka kwenda sehemu kubwa na muhimu zaidi, huwa wanabadilika sana wanapokuwa nyumbani kwao. Hii moja kati ya kauli ambayo inaleta wasiwasi kwa Simba, lakini kuna ile pia ambayo inaleta faraja kwa Simba. Kisugu, ukiangalia kauli hizi za watu wawili, huyu anaipa asilimia Simba, huyu anakuambia Simba haiwezi kutoboa sababu Al Ahly wakiwa kwao na mashabiki wao wanakuwa ni hatari sana.
Unajua bwana, niseme tu mpira umevamiwa. Hakuna mechi yote Al Ahly tokea ianzishwe hawahitaji ushindi katika hiyo mechi duniani, haijawahi kutokea. Kila Al Ahly kuna mechi kila anayocheza Al Ahly anahitaji kupata nini? Ushindi. Sio mbona vizuri? Nimesema hapo awali kwamba miezi minne mitatu nyuma iliyopita tumecheza naye katika mashindano ya African Football League. Yale mashindano, bingwa yale mashindano, zawadi yake ni kubwa kuliko bingwa klabu bingwa barani Afrika. Leo matokeo ya Simba na Al Ahly kwao walikuwa wahitaji mchezo.
1-1 wanahitaji, lakini walipita wao.
This is football. Na ndio maana nikasema kanuni imekwenda imewabeba, sijakataa. Kuna muda mwingine kwenye football kanuni ikikupeleka tayari imeshakupeleka, lakini sio moja ya sifa kwenye football ambayo unatakiwa timu ina qualify kusifiwa umequalify kwa kanuni, japokuwa kanuni inakupa hiyo nafasi
Kisugu, unatuaminisha Tanzania kwamba Simba anaenda kushinda leo.
100%.
Sije ukatukimbia kesho.
Na niwaambie Watanzania,
Kesho hauna kukimbia.
saa 10:40 kesho au dakika 45 mashujaa wanatoka Misri wanatua katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, na Watanzania hususan wana Simba tunakutana katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3, tunakwenda kuwapokea mashujaa wetu. Tayari wamekuja na ushindi na wanakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili jambo liko sawa sawa, hili jambo liko vizuri, tumeshawahi kufanya na tutaendelea kufanya kulifanya. Na nyinyi waandishi wa habari tunakualikeni kesho saa 10:45 za jioni, mashujaa wanateremka Tanzania.
Unatualika.
Tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Damas Ndumbaro anakuja kutupokea. Naibu waziri yeye amekwenda kutoa support kwenye timu nyingine, Ya Tanzania. Lakini kesho muda huo tunaungana kwa sababu dakika 45, saa 10 dakika 45 Simba Sports wanaanza kuteremka kwa sababu tayari washakuwa wameshafuzu. Utokaji wao kidogo watadilei pale mabegi nini, unajua vizawadi zawadi, si ndio? Na jamaa kutoka Afrika Kusini atakuwa amefanyaje? Kwa hiyo naibu waziri na waziri wake wanakutana kuja kutupokea Simba Sports na kutupongeza. Tayari nchi imequalify, inapeleka timu kwenye robo nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kesho
Saa 10 jioni ni mapokezi ya kuipokea Simba.
tunawapokea mashujaa. King Faida analalamika, anasema nani kama Simba? Nani kaiona Simba? Wakati huo Simba tuko nusu fainali ya klabu bingwa barani, tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kukamilisha. Unajua, ngoja niwaambie, football kwa mshabiki ni mchezo wa matumaini. Na jambo lolote ukitaka kufanikiwa katika maisha, kwanza lazima tengeneza imani. Sisi waumini wa Kiislamu, katika mujibu wa Uislamu tuna nguzo tano, lakini nguzo ya kwanza ni nini? Imani. Ili ukitaka kufanikiwa katika jambo lako cha kwanza lazima uwe na imani. Kwa hiyo wana Simba sisi tuna imani kesho tunakwenda qualify nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sio ukiminyia simu ndugu yangu. Wapi simu uko wapi? Simu upokee.
Itakuwa somo la kwanza. Na ndio maana sisi tunaitwa Mwakarobo kwa sababu muda wote tunaishia nini? Kwa hiyo ukisema ikija kutokea bado tutaendelea na jina letu Mwakarobo, kwa sababu Mwakarobo sio jina ambalo linaweza kupelekea kukashifu. Mwakarobo ni sifa.
Bana, watani zako vipi nao? Wanacheza na dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na tumeona mambo mengi sana, sapoti kubwa sana wamepatiwa, mashabiki wao kwa kule akina mwalimu wanatamba sana, tuko Pretoria. Wanajiamini kama wanaenda kuchukua matokeo hivi. Vipi bwana, kaangalia mtani wako. Umezungumzia